Tunakutana hapa kwa ajili ya kujifunza, kushare, kubadilishana knowledge. Maana hata sio kujifunza, ni kubadilishana knowledge ya huyu aliyonayo huyu kutransfer kwenda kwenye huyu, na huyu kama anayo ya kwake transfer kwenda kwenye huyu. Ndugu zangu wakuu wa shule, ndugu zangu walimu, ndugu zangu wataalamu, nyie lazima muhakikishe mwisho wa semina hii, mwisho wa kubadilishana utaalamu huu, lazima muhakikishe mmeondoka na huo utaalamu, na mkimaliza kuondoka nao lazima muhakikishe wanafunzi wanaupata. Sasa utamotivate vipi mpaka upatikane? Wewe ni mwalimu, umefundishwa jinsi ya kumotivate, kama ni kwa kiboko au ni kwa zawadi au ni kwa maneno mazuri, lakini yote nyie ni wataalamu, mmefundishwa jinsi ya kumotivate mwanafunzi ili aelewe. Sababu na kiboko nayo huwa ni motivation, si ndio? Eh? Ni motivation ambayo ni negative kwa mwanafunzi, lakini ni motivation ili aelewe. Lakini kuna wakati unampa pipi ili afurahi, aelewe. Kuna wakati anapigiwa makofi. Kuna wakati unaweza ukamsimamisha akaimbiwa na wenzake ameandika vizuri, ili mwingine atamani na yeye kuandika kama yule. Hizo zote ni motivation. Kuna motivation negative, lakini kuna motivation positive. Kwa sababu nyie ni wataalamu, naamini kabisa kwamba baada ya hapa, ndugu zangu, tuonekane kuna mabadiliko. Halmashauri yetu ya mji, nyie mkibadilika, wakuu wa shule wote wa primary mkafocus. Afisa elimu hapa amesema mwandiko sasa hivi. Sasa ili ufanye kitu kizuri, lazima mtu aandike vizuri. Unajua, ukikuta mtu ameandika vizuri, at least unapata interest ya kusoma, hata kama haieleweki eleweki kidogo, unakuwa kama umesha psychology, anaweza akawa ameshakuteka, unakuwa unamuonea huruma, kwa nini hili hakufanya hivi? Ah, ngoja nimpe hata mbili. Kwa nini hali ya yani hapa amekoseaje? Ngoja nimpe hata nusu. Mwisho wa siku vinakuja kuwa vingi. Sasa mkianza kusahihisha karatasi hivi, ya unakuta kusomeka tu unasoma kwa shida, alafu amekosea, unakuta tu na sasa lazima mwandiko ule uwe mzuri, alafu mwisho wa siku umshawishi msomaji ili msomaji aanze kuwa kupenda kwanza. Akisha kupenda au anakuwa anakufeva. Psychology ya binadamu ipo tu, lazima kuna wakati una favor, hata umjui hiyo sura ni nani una favor, ni mnene, ni mfupi, ni mwa namna gani, lakini unaanza kumfavor tu kwa sababu umeona karatasi yake jinsi ilivyo. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu walimu, ndugu zangu wakuu, ndugu zangu wataalamu, mnavyo discuss leo swala hili, mnavyobadilisha knowledge leo, mkaisimamie, mkaimplement ili ikafanye kazi.
Kwa kuwa tunaenda kwenye mtihani ambao umebadilishwa fomati yake. Zamani tulikuwa na mtihani wa kushedi tu kwa kupitia OMR, lakini sasa hivi format imebadilika, watoto wanatakiwa waandike kwa mikono yao. Sasa kwa utafiti wetu mdogo tuliofanya, tumegundua kwamba hali sio nzuri kwenye miandiko ya watoto, lakini tukagundua pia WAJA wapo wataalamu kwamba WAJA wao wana mwandiko wa aina moja, imewezekana. Kwa hiyo hili tukaona kumbe inawezekana pia kuwa na mwandiko wa aina moja kwa halmashauri nzima, hivyo tukaomba msaada katika shule hii ya WAJA, na nyinyi bila kusita mmetukubalia, tunashukuru sana. Kwa hiyo.
Investment International PLC. We raise pig in our farm. We do pig farming. Our company, PLC Projects. We have the largest pigs in the world, and they have a lot of kilograms. Our farm is located in the capital city of Tanzania, Dodoma. We have the largest pig farm in the world.
One pig can go up to 1 meter if it stands and 2 meters on length, and one pig, it contains a lot of kilograms. We are welcoming all investors and partners around the world who are interested to partner with us. Please contact us +255 629 300 200 or www.piginvestinternational.com. Invest in pig, get rich.